Wakina mama hapa mnaopokeaga wageni nyumbani, kiwango cha heshima ya mgeni anayekuja ndio kinachoamua maandalizi ya kumpokea. Kuna wengine akikwambia nakuja Jumapili, kwambia samani sitakuwepo, naomba uje wiki ijayo. Si kwamba hautakuwepo, huna cha kumpa kulingana na level yake. Kwa huko tayari ujikusanye kwanza, utafute kuku uchinje ndio aje. Mwingine sasa anakuja kesho, njoo tu, haina shida, atakachokutana nacho size yake. Kama ni matembele size ndio level yake. Wamama oye, wamama mnanielewa? Hata sahani, kuna sahani hazitokagi mwaka mzima, lakini kuna level ya mtu akija, kabati linapukutishwa sana siku hiyo, zinafutwa na sahani zile ambazo ulipewaga mwaka 2000 na ngada ambazo hata mume wako hajuagi kama unazo. Kinachokusukuma mpaka uende kabatini ukatafute sahani nzuri ni kitu gani? Mbona wengine unawapea kwenye plastiki? Heshima, kiwango cha anayekuja unamheshimu kwa kiwango gani? Mgeni hawezi kukupangia, mbona umenipa sahani ya plastiki? Ah, level yake anakula kimya, majibu anayepata mwenyewe. Yaani sahani hii ndio level yangu ya nilivyopokelewa. No swali, usiulize. Yaani ukiona tu plastiki jiongeze mwanangu, hii nyumba nimepokelewa kwa level ya plastiki, ongeza thamani yako. Haleluya, kanisa la Bwana, haleluya. Kwa siku ya mavuno kiwango utakacholeta sio swala la mchungaji wala wahubiri walivyohubiri. Kiwango ulichomjua Mungu unayemletea sadaka ndicho kitakachoamua unamjua kwa kiwango gani. Kuna wengine hapa sio kwamba hamna hela, bahasha zenu kila Jumapili ziko vile vile. Jumapili iliyopita buku, umepata hasara kwenye biashara buku, umepata faida buku, umefukuzwa kazi buku, umepandishwa mshahara buku, umepata ma promotion buku, umepata ruti ya nje buku. Ukiwa na 2000 kuitoa roho inauma mpaka samani, una buku buku mbili hapo, una buku mbili za karibu hapo.